Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Lakini kitu cha pili ama ufunguo wa pili utakaotumia ni imani. Kilichomfanya Mfalme Hezekia akabeba waraka ni imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa yale matarajio yako yaandike, uyalete mbele za Bwana kwamba mwaka 2025 natarajia hili, natarajia hili, natarajia hili, hili liwe hivi. Program zako unazipanga, unaleta kwa maandishi. Mungu anasoma, na Mungu akisoma anatoa tamko. Kwa tunataka nyaraka mbili. Waraka wa kwanza ni waraka wa kufuta yale usiyoyataka. Yale usiyoyataka yafute, yale unayoyataka yaandike, yainue juu ya kiango. Andika maono yako, andika ndoto zako, andika mipango yako, ili asomaye na afahamu. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Njozi yako, maono yako, plani zako, future yako unaiandika ya mwaka mzima. Kama huyu anaandika wakufe, uwawe, ufishwe, uteke nyara, wewe umejiandikia nini? Bwana anasema andika maono hayo ulionayo, yaandike. Mchungaji, kwenye mlango wangu ameweka maandishi. Huo ameweka maandishi gani? Wanaweka maandishi na weka maandishi. Kwa nini unaogopa maandishi yao? Mchungaji, mchungaji, nimekuta maandishi kwenye mlango. Kwa maandishi hutumika pia. Na sisi tunayo maandishi, tunaweza kuandika. Waraka ukaandikwa, waraka ukapelekwa mbele za Bwana. Waraka unabeba ujumbe wa mwandika waraka. Inawezekana bibi yako alishakufa aliacha waraka. Babu yako kafa aliacha waraka. Mjomba wako kafa kaacha waraka. Na huo waraka ndio nao kutesa. Hamani kafa, maandishi yake yako ukutani. Wanakwenda kwa mfalme Malkia, anasema, mume wangu, najua Hamani ameshakufa, lakini maandishi yake, Esta sura ya 8, kaisome. Esta sura ya 8. Tunaweza kuanzia mstari wa 5. Esta akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pako, na neno likionekana jema mbele ya mfalme na kumpendeza machoni pake, ziandikwe kuzitengua barua za Hamani alizozitunga na kuziandika ili kuwaangamiza Wayahudi walio katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana ninawezaje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Au nawezaje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi, akasema, tazama, nimekwisha kumpa Esther nyumba ya Hamani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo.
Vyovyote upendavyo moyo wako unataka, andika. Hakuna gharama. Kwa jina la Yesu andika. Mipango yako iandike utakavyo. Kwani upangiwe na watu kuishi? Kuna watu hapa nitakwenda kuomba, hamuishi maisha yenu. Kuna watu walisha kuchora toka tumboni kwa mama yako, wanakuendesha kama gari bovu. Kuna watu hawana maisha, huna maisha unayoishi ya kwako. Kuna wajanja walisha kuweka kama kamgodi kao. Unakula kwa niaba yao, unasoma kwa niaba yao, unafanya biashara kwa niaba yao, mwisho wako utakufa maskini. Leo tunapindua meza. Baba, mama, usikubali kuyaona mabaya. Usikubali kuona mabaya kwa watoto wako. Usikubali kuona mabaya kwenye familia yako. Usikubali kuona mabaya kwenye kanisa lako. Usikubali kuona mabaya kwenye shule yako. Usikubali kuona mabaya. Esther anasema nawezaje kuyaona mabaya?
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.